Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Ninayekuletea matangazo haya ni Geoffrey Donatus Jaka, karibu. Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Christopher Kadio, Juni 16, 2022 amefunga mafunzo ya siku 10 ya kuwajengea uwezo maafisa habari wa taasisi zilizo chini ya wizara hiyo inayojumuisha Jeshi la Polisi, Magereza, Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, Mheshimiwa Kadio amesema anawataka maafisa hao kuwa wabunifu na kuyatumia mafunzo waliyoyapata katika kuboresha utendaji kazi wa kila siku ili kujenga taswira chanya za taasisi wanazozitumikia.
Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kitu kimoja, kwamba kujenga taswira ya hizi nani wizara zetu. Na unajua taswira inajengwa. Ukiacha vacuum watu wanakubandikia taswira yako. Lakini atajengea taswira kwamba ana communicate. Si ndio? Na ndio tunataka kwamba huwa wana communicate, kwa sababu usipo communicate mtu anasema una siri unaficha. Yaani unaficha ficha. Hata nyumbani ndio hivyo hivyo. Ukiona nani mtoto labda ana siri siri sana, unaanza kuwa na wasiwasi. Mbona anaficha ficha? Labda inaweza kuwa tabia yake. Watoto wengine wanazaliwa wakimya tu. Lakini at least communication lazima iwepo. Na sisi ndio kazi yetu. How do we communicate to the public? Na tunataka kuachieve nini kwa public? Taswira. Mimi nazungumzia taswira. Yaani tujengee taswira ambayo ni chanya. Na hiyo ni kazi yenu. Lakini la pili, ubunifu. Sasa ubunifu, watu wengi huwa wanasema tuwe wabunifu, tuwe wabunifu. Ubunifu una mazingira yake. Kuna innovation na kuna ubunifu wa design. Lakini characteristic moja ambayo ni ya muhimu sana kwenye ubunifu ni muda. You need to have time kucheza cheza kidogo, si ndio? Supervisor kama nani, kama Daudi hapa anaweza akaangalia, huyu toka asubuhi anaangalia tu kompyuta, mbona sijaona output? Mbona sijaona output? Kwa sababu hawezi kujua wewe una zile thoughts, zile nini zinazopita kwenye akili yako. Lakini hizo ni necessary, ni za lazima kwenye ubunifu wa kitu kizuri sana. Kwa hiyo kwenye issue ya design unaweza kukuta mtu amepoteza hata siku nzima, hajakupa output, lakini kuna kitu, yani vitu vingi sana vimepita kwenye kichwa chake. Kwa hiyo na mimi nawaomba sisi ambao tunawasimamia hawa watu, wakati mwingine wanapomaliza siku hawajatoa kitu chochote, sio kwamba hawafanyi kitu, inawezekana wanapitia wanafanya, na sisi tusubiri matokeo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Jambo lingine ni zungumze bila kulinani sana, standardization. Hii sasa ni kwa wakufunzi na wataalamu wengine. Standardization, kuna vitu ambavyo vinahitaji standardization kidogo. Hizi nembo kwa mfano katika nani za wizara, nembo zitakaa wapi, kulia, kushoto, chini, bottom na nini. Labda mnaweza mkafikiria kidogo kuwa na mwongozo wa namna hiyo. Hapo mtazuia ubunifu kidogo, lakini at least ubunifu, freedom ya ubunifu iwe wapi na zile nani, ili angalau tuwe consistent kwamba matangazo ya nani labda nembo zinakaa wapi na zile basics. Hiyo itakuwa ni sacrifice yetu kwa ajili ya wizara, kwa ajili ya serikali, ili kuweza kushindana na kazi bora za watu wengine. Na mimi naamini kwamba nyinyi mnaweza kufanya kazi bora sana.
Awali akimkaribisha Mheshimiwa Kadio kuzungumza, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Bi Christina Mwangosi amemshukuru Katibu Mkuu kuridhia kufanyika kwa mafunzo hayo, huku akiwataka maafisa habari waliohitimu mafunzo kushirikiana na kuzingatia ujumbe wanaotoa na kuzingatia rangi za taasisi wakati wa kudizaini kazi zao.
Kwanza kabisa tukushukuru kwa maelekezo yako ya kuridhia haya mafunzo yafanyike, lakini pia tukushukuru Kwa kuridhia haya mafunzo pia yatolewe na mtaalamu wa ndani kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ambavyo ofisi yako ilielekeza, tuandae mafunzo yanayohusiana na graphic designing kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa habari, uhusiano na mawasiliano ambao wako kwenye vitengo vyetu vya habari. Mafunzo haya ya siku 10 yaliandaliwa ambapo yalifunguliwa tarehe 7 na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dr. Maduhu Kazi.
Tusiache kushirikiana. Kadiri tunavyoendelea kubadilishana uzoefu, ndivyo ambavyo tutaendelea pia kujua eneo la graphic design.
Jambo kubwa, rangi za taasisi, ujumbe unaotakiwa kwenda. Tukizingatia kwenye hayo maeneo mawili, rangi za taasisi na ujumbe, hapo hata promo zetu tunaamini kabisa zitakuwa zimebeba ujumbe unaotakiwa na zitafika na zitapokelewa kwa targeted audience ambao tunakuwa tumewakusudia.
Kwa upande wake, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi David Misime, amesema anamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kukubali maafisa habari hao kupatiwa mafunzo na kutenga muda wake kuja kuyafunga mafunzo hayo.
Pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukushukuru wewe baada ya kuletewa hilo wazo ukalikubali, ukaona kwamba ni la muhimu kwa maafisa wetu wa habari kupata mafunzo haya ya graphics design. Tunakushukuru sana na ulivyoelekeza wakuu wetu wa taasisi kwa maana ya afande mkuu wa Jeshi la Polisi, Kamishna Jenerali wa Magereza, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Zimamoto, mkurugenzi wa NIDA, wakakubali wakaelekeza hawa walioko mbele yako ambao wamehitimu mafunzo ya siku 10. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kulisukuma hilo wazo na likafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Niwashukuru wawezeshaji, mwezeshaji mkuu na msaidizi wake, lakini pia washiriki wote kwa namna ya kipekee walivyoweza kuona ili wazo ambalo limebuniwa na viongozi wao kwamba ni muhimu kwao, kwanza binafsi, lakini kikubwa zaidi kwa taasisi zetu zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Endelee kuwaambia kwamba kama ulivyotoa rai kwamba kuendeleza kile walichojifunza, kwa sababu umetuambia teknolojia inabadilika kila wakati muda. Kuahidi tu kwamba sisi kwa mfano wasemaji wa taasisi zetu tutaenda kufuatilia hiki walichojifunza ili tuone basi kinazaa matunda katika hizi idara zetu zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutenga huo muda na kuweza kuja kufungia mafunzo haya. Kwanza uliridhia na umefuatilia na leo umekuja kushuhudia kuona kile walichojifunza wanafunzi au washiriki, na umewapa vyeti. Tunakushukuru sana.
Hafla ya ufungaji wa mafunzo ilihitimishwa kwa zoezi la utoaji wa vyeti kwa maafisa habari waliohitimu mafunzo hayo ambayo yalifunguliwa rasmi na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Mheshimiwa Maduhu Kazi Juni 7, 2022 katika ukumbi wa Wizara Mtumba jijini Dodoma. Kwa habari na matukio mbalimbali usikose kusubscribe channel yetu. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Magereza Tanzania, Twitter @MagerezaT, wavuti www.magereza.go.tz, barua pepe ni info@prisons.go.tz. Mwananchi, jiandae kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Sensa kwa maendeleo ya taifa.